Wimbi la chuki limeanza kutulia, bidhaa zimepukutwa vumbi na kurudi sokoni. Si wahamiaji wala wageni, wote mitaa hii waliiona michungu. Sasa taifa hili lenye makovu ya ubaguzi wa rangi linaonekana kupata ahueni, lakini mpasuko bado ni tishio. Katika mtaa huu katikati ya jiji la Johannesburg, asilimia kubwa ya wafanya biashara ni raia wa kigeni kutoka mataifa ya Afrika.
Wezi ndio walikuwa wanafanya mambo yale, lakini maeneo mengine walikuwa wanafanya watu ambao ni wenyeji ambao wanakaa nao pamoja, lakini mitaa ya kwetu huku hakuna kabisa matatizo ambayo hayajatokea.
Mmiliki huyu wa karakana ambaye anatokea Burundi anaajiri wafanyakazi 9 kutoka mataifa mbalimbali. Endapo akifunga biashara yake, wao pia watalala njaa.
Nashangaa watu hapo wanaongelea kwamba sisi tunachukua kazi zao, bali hamna mkimbizi hapa anachukua kazi zao, kwa sababu kwanza pepa zao kuzipata hapa ni vigumu, karatasi ya kukubali wao ufanye kazi kwenye kampuni.
Umbali mfupi kutoka karakana hiyo, tunapita kwa hofu katika eneo lenye mabweni ya wanaume wasiokuwa na makazi. Ni eneo hatari na inadaiwa baadhi ya watuhumiwa wa ghasia wanaishi humu. Hata polisi nao hulazimika kuomba msaada wa jeshi wanapotaka kuingia kukamata watuhumiwa. Ingawa hali ya utulivu imeanza kurejea kuwa ya kawaida na kufanya biashara ziendelee kufanyika, baadhi ya wageni wanaamini kwamba baadhi ya wenyeji wao bado wana chuki moyoni kuwahusu wageni, na hilo ni jambo ambalo linafanya wasiwasi uendelee kuwepo katika mitaa ya Afrika Kusini. Lakini kwa wahamiaji waliopo nchini humu, bado Afrika Kusini inatoa fursa kubwa zaidi ya wao kujijenga kimaisha kuliko sehemu nyingi za bara hili.
Juu wachisha sema eti watatufuatilia tena, tunaangalia government, atuangalie wenyewe juu hawa watupendi kabisa. Government inatutaka juu labda tunawaingizia hela au tunatumika sana tunawaingizia, lakini wenye nchi hawatutaki kabisa.
Kwa wiki nzima sasa, serikali ya Afrika Kusini imefanya jitihada za aina mbalimbali kurejesha usalama kwa manufaa ya wenyeji na wageni. Endapo kutakuwa na mafanikio ya kudumu au la, hilo ni swala la kuvuta subira na kuomba shari isitokee tena. Hassan Mhelela, BBC, Johannesburg, Afrika Kusini.